Samahani.
Bila samahani.
Nina matatizo, naomba unisaidie kakaangu.
Nini?
Kaka, naomba kwanza unisaidie afu nitakwambia kila kitu. Kaka, kweli nisaidie, nitakupa chochote utakachokitaka.
Utanipa kweli?
Utakachokitaka mimi nitakupa tu. Naomba nisaidie kwanza afu nitakwambia nini kinanisumbua.
Haya basi ingia ndani.
Ah, salama. Hujanionea mwanamke akipita hapa?
Mwanamke? Hamna, sijaona mwanamke yeyote hapa.
Haya. Hodi. Ah, asante. Sasa hizi shemeji.
Salama shemeji, karibu.
Mama yupo?
Mama ametoka.
Oh. Dada yako amefika hapa?
Hapana. Vipi shemeji, kwani kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo. Unajua nini shemeji? Akija mama usimwambie kama nilifika. Hata kama dada yako naye pia akija, usimwambie kama nilikuwepo.
Sawa shemeji.
Asante sana kakaangu, maana yule angeniua, maana vitendo anavyonifanyia tukiwa nyumbani, amekuwa ni mtu wa kunipiga kila siku. Pia amekuwa ni mtu wa wanawake. Huwezi amini kakaangu yule anaweza kaja na wanawake hata watatu tukalala chumba kimoja, nikimwelekeza ananishushia kipigo. Anaweza kaenda kazini asirudi wiki, pia aniachia hata pesa ya kula nyumbani. Kaka, mimi mwanaume yule alikuwa ananitesa sana,
Pole sana. Kwa hiyo mpaka sasa umeamua nini? Unataka kuivunja kabisa ndoa yako au una utaratibu gani ambao umeupanga katika kichwa chako?
siwezi kuendelea naye tena. Hapa nasubiri tu kesho niende nikachukua nguo zangu niweze kurudi nyumbani kwetu.
Sasa hizi asante.
Karibu. Nana.
Mjumbe, nimekuja hapa na shida.
Ndio. Sasa.
Na leo nilikosana kidogo na mke wangu.
Ndio.
Bahati mbaya mke wangu akakimbia.
Sawa.
Wakati amekimbia nilijaribu kumfuatilia. Lakini nilivyomfuatilia kiukweli kuna nyumba moja inanitia mashaka. Nahisi mke wangu yupo.
Ndio.
Na nilijaribu kumuuliza mwenyeji wa eneo hilo, majibu yake aliyonipa sijalizika naye kiukweli. Niko naomba msaada wako.
Mimi hapo nisimame kama upande upi?
Kama mjumbe wa eneo hili.
Kama mjumbe wa eneo.
Maana yule ni kijana wako.
Kwa hiyo sasa katika nyakati hizi za kuwa na matatizo ndio mnakumbuka kuwa kwamba mjumbe yupo katika kijiji, si ndio?
Hapana. Sema unajua ni changamoto na sisi vijana katika pika pika ya kujenga nchi. Tunakuwa ndio hivyo. Sio kama tu.
Mkiitwa katika mkusanyiko wa jamii kuwa kwamba tujue kuwa kwamba kuna taratibu gani zinaelekea za kiserikali, bado mnakuwa na utofauti, si ndio? Mkiwa na shida mnataka tusimame upande wenu tuwasaidie, si ndio?
Okay, nisamee mimi kiongozi. Naomba unisamee, niwie radhi. Ila niko naomba unisaidie jambo hili.
Wakati unatokea kule yule kijana ulimwacha?
Yupo nimemwacha pale.
Ah, twende sasa.
Penzi la usaliti.
Odi odi odi.
Wenyewe.
Habari za saizi leo?
Salama.
Kijana, nadhani unanifahamu kwa makini.
Eh, nakufahamu.
Unanifahamu. Huyu bwana amekuja nyumbani kwangu ameletea malalamiko ya kuwa kwamba anashutumu ndani ya mji wako kuwa kwamba kuna mkewe.
Wewe jamaa. Hivyo unachonitafuta mimi ni nini? Eh? Umekuja mara ya kwanza nimekuambia hapa mke wako hayupo. Haya, unaenda kumleta mjumbe, maana yake nini? Eh bana mjumbe, huyu bana hapa mke wake hayupo. Sawa? Naomba muondoke kwangu.
Sikiza kijana. Nimekuja kiwema tu ili tupate suluhu. Nilikuja mara ya kwanza, niliondoka. Nimekuja mara ya pili kujiridhisha. Ndio maana nikafuata utaratibu, nikamfuata huyu mjumbe.
Je, kijana una mashaka na mimi?
Uliwahi kuona wapi? Mna search warrant?
Search warrant sikubahatika kuwa nayo.
Vizuri. Mjumbe.
Ndiyo.
Chumba cha mtu ni siri.
Sahihi.
Na unajua kabisa kuwa unapoenda kwenye chumba cha mtu unataka kusearch, lazima muwe na search warrant. Kama hakuna search warrant siwezi nikawaruhusu mkaingia chumbani kwangu.
Una mashaka na mimi mjumbe wako?
Wajumbe wenyewe mmekuwa siku hizi ni wanafiki, waongo waongo. Kwa hiyo kama hakuna search warrant siwezi nikawaruhusu mkaingia chumbani kwangu.
Hivi kijana, unajifanya unajua sana sheria, lakini nakwambia hujui sheria. Unachoamini unakijua ukijui.
Sio kama naijua sheria, ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo kama hakuna search warrant ya yenyewe ondokeni.
Sasa basi siwe na vitisho sana. Subiri kuandikia ili tujue taratibu tunafanyaje.
Penzi la usaliti. Penzi la usaliti.
Mbona usiku wote una shida?
Asubuhi wakati unanisaidia, nilikuahidi kukupatia chochote utakachokitaka.
Ndio.
Ehe.
Ah, mwanangu, umenipa bonge la timing.
Umenipa bonge la timing. Ah, mida ya kazi tunajua zile.
Nikajua nimeisha.
Ah, wapi?
Huwezi amini, nimetoka maskani kwako kukosa.
Wewe.
Sasa hapa penyewe nilikuwa natoka naenda kuulizia kwa chini.
Wewe. Wewe mtoka maskani kwangu au vipi?
Si ndio?
Ah, noma ni sasa.
Ah, kilicholeta hapa kaka ni yale yale. Mazingira ya mzigo.
Tenguka mbona kama sasa huwa mzigo wa kazi huu maisha yako unashika baridi nini?
Sasa ningefanyeje kaka, na wewe pale haupo, simu yako napiga ushiki.
Wa kijana umekuwa.
Kaka, si ndio umenifundisha mwenyewe hizo?
Ah.
Eh, umeona mzigo? Sasa unatakiwa uende taratibu.
Au vipi? Basi kwenye ubabe mzigo umefika mahali salama, wakamix stop na bunduki kujichanganya tu.
Ndio.
Ah, nakula za kichwa. Sema sikia mwanangu, si yangu pale. Kwa dadi. Kwa makini sana mwanangu. Oh, hizi kazi mwanangu, unajua unatupa maisha yako, unajua maisha yako wewe. Sema nielewa vizuri. Watumia tinyam sisi mwanangu, tilitala askari wangu.
Sasa ndio maana nikaamua mimi wewe ndio uanze kunifundisha njia moja mbili tatu. Ndio maana nakufuatafuata sana wewe kaka.
Useme kipopoo mwenetu, useme kipopoo babu, hii mizigo haramu hii babu. Unakaji kipopoo anatembeza mwanangu. Zunguka tembea wewe. Au vipi?
Basi fresh.
Eh, kama hivyo.
Haina.
Barida kwenye fika.
Penzi la usaliti.
Unajua kuna kitu ambacho mimi sikielewi. Imekuwaje mpaka ukafikia hatua ya kuachana na mke wako?
Unajua yule mwanamke ni mshenzi sana. Mwanamke ni mshenzi, mshenzi, mshenzi sana. Yaani unajua raha ya mwanamke ukikaa mnaongea mnasikilizana. Lakini ukikuta mwanamke mnaongea mnajibizana kama watoto hivi, hana heshima kwa mme wake. Yaani ajui anaongea na nani, ajui hapa yuko na nani. Yaani anafanya anavyotaka mwenyewe. Mwanamke huyo kuishi naye inakuwa ni vigumu sana. Unajua kama leo huyu mwanamke asingekimbia, kiukweli ungepata habari nyingine, ningemuua. Unajua nilikuwa nimepatwa na jazba sana. Yaani nilikuwa na hasira ambayo nilishindwa kujizuia. Yaani ungepata taarifa mbaya siku ya leo. Yaani hapo ungekuta watu.
Labda kuna kitu ambacho kipo nje ya panzia ambacho mimi sikielewi. Kwa sababu unafikia hatua ya kusema kwamba ungempata ungemuua. Unajua kwamba hiyo ni issue nzito eh?
Wewe unategemea unafanya nini kama sio upuzi kama ule?
Kila kitu kipo. Je, ushafuatilia sasa hivi anaishi wapi?
Kiukweli sijajua yuko wapi, ila kuna sehemu nahisi yupo, ila najaribu kufuatilia.
Dada, una nini? Mbona kupekupeku?
Nitakwambia mdogo wangu, nitakwambia. Mama kwanza yupo huko ndani.
Mama yupo ndio. Kuna shida gani?
Vipi shemeji yako alikuja?
Eh, amekuja alafu na wasiwasi. Kwa tatizo gani dada?
Sikiza mdogo wangu. Nenda kule chumbani kwangu kule.
Kuna nini dada? Wewe niambie kuna tatizo gani?
Nisikilize kwanza. Nenda kule chumbani, kaniletee nguo zangu. Nitakuja nitakwambia kila kitu.
Mimi naenda, nitakuja.
Dada niambie kuna nini? Sikuelewi na shemeji simuelewi. Mna tatizo gani kwani dada?
Mdogo wangu, kila kitu nitakwambia sawa?
Shemu lake vipi tena maskani sasa hizi shemu?
Yaani shemu sikufichi, dada anifanyia mambo ya ajabu. Juzi tu nimetoka nyumbani kwake nimegonga mlango katoka mwanamke na isitoshe kavaa t-shirt la dadi.
Ah, oa. Katoka mwanamke chumbani kwake.
Ndio, na anaangalia kabisa kwa dharau kama ule ndani ni kwake.
Du, oa, sema nini mwanangu, dadi kaita dharau shemu. Afa angejua sisi tulivyompambania mpaka anakuja na kupata yafa na dharau kama hizo. Ila nini shemu? Hiyo kesi tumeleta kwangu au sio? Wa mimi namsomea.
Afanya hivyo basi shemu.
Baridi mwanangu. Wewe kwenye mjengo utoke, ndo mama mjengo mwanangu. Haina noma shemeji, shemu la dunia.
Penzi la usaliti. Penzi la usaliti. Penzi la usaliti. Penzi la usaliti.
Pole na kazi.
Asante.
Unaonekana umechoka sana.
Kawaida, unajua mimi mtoto wa kiume lazima nipambane.
Yeah. Kweli, unajua mwanaume anatakiwa uwe mpambanaji. Samahani,
Bila samahani.
kwani unafanya kazi gani?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwani mimi siruhusiwi kujua kazi yako?
Hapana, si vibaya lakini anyway, mimi ni winga Kariakoo.
Mawinga ndo mnachokaga hivi.
Kawaida.
Ah, twende tukapumzike basi.
Penzi la usaliti.
Ehe, bora nimekuona malaya wakubwa nyewe pamoja na dadako. Kwanza nikuuliza swali, dadako sikaolewa? Unamwangalia nani dadako sikaolewa? Kinachomfanyia asitulie kwenye ndoa yake kazi kwa na mwenza watu nini? Anatafuta nini? Anachokikosa yeye kule nini anachokitafuta? Sasa na yani nakupa tu ilionywe. Naomba ni wewe ulisikilize na likufike na dadako mfikishie. Umalaya wenu peleka huko, hii namba chafu. Kwetu nimeondoka kwanza nimeaga. Si unaelewa? Nitakuja niwafanye kitu kibaya, mwambie dadako akae mbali na mume wangu.
Sasa wewe huyo mume wako umemkuta na mimi, umemkuta na dada yangu.
Wote nyie malaya. Yaani ni nyie wote, yani wewe pamoja na dadako wote malaya, hamna mwenye afadhali. Si unaelewa? Sasa nimekupa ili onyo wewe umfikishie na dada yako. Sio kama namuogopa. Yaani taarifa inafika kwa wote na kila mtu zamu yake. Yaani hapa nimeanza kukutana na wewe. Mungu si asimani wa shua, nimeanza kukutana na wewe hapo ndo nakuelekeza.
Na huyo dadake nani, yaani na huyo dadako nikikutana naye sio kumuelekeza tu, na vingine vitafuata. Maana naona kwa mdomo hamwezi mkanielewa vita. Yaani action.
Sawa, umuogopi. Kwa nini hujamwambia? Mimi ananihusu nini?
Nimwambie nini? Yaani watu kama wale hawaambii kwa mdomo. Yaani yule namuelezea kwa vitendo. Yaani wewe nakupa onyo na wewe mwenyewe usije ukamfuata dadako ukaja kwa na maana yenyewe mnaonekanika wote yenyewe hamna mwenye afadhali.
Kijana, unashtakiwa kwa kosa la uuzaji wa madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya?
Ndio. Kwa majina naitwa Inspector Zuu na nilikuja hapa kwako kwa ajili ya kazi hiyo, na vithibitisho vyote vinaelezea kwamba wewe ni muhusika wa kuuza madawa ya kulevya na umechangia kuharibu vijana wengi sana hapa mtaani. Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Afande, mkamate twende naye.
Penzi la usaliti. Penzi la usaliti. Penzi la usaliti.
Kuna nini?
Chemdadi.
Kuna nini?
Dadi wamemkamata.
Dadi?
Maskari wamemkamata dadi, ampita naye sasa hivi huko.
Tulia kwanza, tulia. Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kuwapa taarifa kwa mwenzangu kakamatwa.
Basi basi.
Sawa, hapo tutalifanyia kazi. Sawa. Wewe nenda nyumbani. Singo watu ndio maskani kwanza.
Lakini wamepita naye huko.
Sawa, hilo sisi tutalishughulikia. Wewe nenda nyumbani. Singo watu ni poa. Ondoke.
Dadi?
Ya hapana. Yaani mimi hapa sielewi chochote kile. Kwa sababu haiwezekani kitu tunafanya kwa nguvu zetu zote. Na kama mnavyojua, tunatumia ufanisi wa kila hali. Lakini hatuoni staki zetu. Au nyinyi wenzangu mmeingiziwa chochote kitu?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Hili swala limekuwa sugu na sio mara ya kwanza linatokea. Nadhani hata wewe unajua hilo.
Ah, ni kweli.
Na tunapojaribu mara nyingi kumwambia bosi, swala hili linakuwa ni makelele. Yaani tunakuwa tunashindwa kupata mwafaka. Yeye mwenyewe anaamini ngazi za juu wanamchelewesha mshahara. Ndio maana sisi kutufikia kwa wakati unakuwa ni mgumu. Na wewe sio mara ya kwanza kufanya hii kazi, na wewe sio mgeni kwenye hii kazi. Au ni mara ya kwanza sisi hela kuchelewa? Kinachobidi tuwe na umoja, ushirikiano, tuende mpaka ofisini tukamwambie kazi tumemaliza, tunataka stahiki zetu, tuna familia.
Kwa hiyo sisi hapa tunafanyaje? Tukubali kufanya kazi ambayo hazina mshahara wote? Staki zetu zinapotea. Hebu imagine kwamba nimefanya kazi ngumu. Nimeweza kutunza mifugo yangu, sijaenda kuitoa sehemu yoyote ile. Kwa sababu tu nisiweze kuharibu mpango. Hivi mnachukuliaje hizi ndevu kuziachia hivi mnachukulia poa, si ndio eh?
Urembo.
Ah, urembo eh? Wewe unaweza.
Sisi tunafanya kazi ngumu. Mfano, yule mwanaume ambaye katembea naye Zuu. Wewe unaweza kutoka na mtu kama yule?
Ah, unaona? Ah, si matusi ya. Mimi.
Matusi gani sasa?
Mimi nikatembea na mwanaume mwenzangu.
Hivi unavyomjua Zuu, ile ni kazi yake ile. Yaani huyo ni mfano. Kwa mfano wewe unaweza kutembea mwanamke wa design kama ile. Angekuwa mwanamke.
Huyo anahitaji mfano kwa mwanaume kwa mfano wa kike.
Sisi tuko kwenye hatari kuliko nyinyi, sababu nyinyi ni wanaume na sisi ni wanawake.
Ah, kwa hiyo nyinyi mishahara tayari.
Tena wewe usiongee chochote. Yaani mimi naona wewe kuna namna utafanya. Kwa sababu naamini. Yaani bosi na hawa wanawake mnanizunguka. Wewe unanizunguka mimi.
Wewe usiwazi. Sisi tunataka kufahamu kitu kimoja. Ni askari gani ambaye kamkamata au ni nani kamchoma ndugu yetu?
Yaani sisi ambacho tunachokitaka hapa, yaani utueleze kwa haraka na kwa wakati. Ili mradi sisi tujue tunaanzia wapi. Au sio bwana?
Yeah.
Kwa sababu hili swala mwanangu lishakuwa la moto.
Live huko sawa. Piga mchoro. Ni askari gani raia gani ambaye ameunguza dadi?
Yaani siku ambayo dadi anakamatwa alikuwepo mjumbe na askari fulani hivi bonge bonge na mwili, lakini mimi nahisi aliyomchoma dadi ni yule mwanamke aliyekuwa anakaa naye.
Askari ni bonge hivi. Bonge bonge hivi.
Lakini aliyomchoma dadi atakuwa ni yule mwanamke aliyekuwa anakaa naye.
Ah, kile kishauali fulani kile dada alikuwa anazunguka siku mbili tatu hizi hapa eh.
Ndiyo, maanake mahusiano hata eleweki ameanza lini, ghafla tu ameanza kukaa na dadi.
Hao hao.
Hapo kuna picha nimelipata.
Nipe mchongo mwanangu.
Umeona huu mchezo? Huu mchezo inabidi tufanye chapu.
Dada.
Hapa kuna jambo moja linasukwa, jambo moja ambalo ni zito. Kama dadi ameshachomwa na sisi tutafuata tu.
Ndio. Unajua nini? Dadi na yeye mchezo wake anaoleta ana riski sana roho, unajua vitu vingine. Ana riski sana roho. Nakumbuka dai uno moja hivi ulitimba maskani kuja kuleta kesi yake, si ndio ile pale? Kwamba anakuchiti nini na kuleta ndombo ndombo zisizoeleweka.
Ndiyo.
Kwa hiyo yule demu anayemchiti ndio huyo huyo akamchoma, si ndio?
Ndio huyo huyo, maanake siku ile alipomkamata dadi na yeye alikuwepo.
Da. Sasa mbona kunichalazia siku ile shemeji umekuja hapa umetoa simu imekaa juu na kula mpeneso afu wewe umetembea ndio nini sasa hivi? Sema sio kesi, haina mawazo yani sisi tumekuja kwa ajili yako, swala dogo sana hilo hapo. Hilo swala dogo kishenzi, wewe tunajua nyangi ndo ni ya kazi. Tunajua usiku hauishi. Lazima tumtie mbaloni.
Hivi ni mambo gani haya bosi anayofanya? Muda wote anakusifia wewe kama kazi umefanya peke yako bwana. Muda wote umefanya kazi vizuri, umefanya vizuri. Mimi nimekaa kama mtoto tunashuhudia nyinyi mkisifiana. Kazi inaenda hivi kweli?
Ila Afande Masika, mbona bosi katusifia wote?
Kanisifia wapi? Unaona kama mimi mtoto? Muda wote umefanya kazi vizuri, umefanya kazi vizuri. Hii kazi ya pamoja au kazi ya kijinsia hii?
Yaani nilichoelewa kwako, wewe una wivu tu.
Mimi namuonea wivu kwa kipi yule? Kwa kipi nimuonee wivu? Hapa tunazungumzia kazi. Elewa hii ni masuala ya kazi. Inawezekana anakusifia wewe na wakati na mimi nimefanya kazi. Au wewe kuona hata wewe kazi yangu niliyofanya. Mimi nasema ukweli, kazi haiendi hivyo.
Anyway, ulikuwa unaelekea wapi?
Kwa sasa hivi nilikuwa naelekea nyumbani maana kazi yenyewe tushamaliza sasa.
Basi sawa, tutachekiana, sawa?
Penzi la usaliti. Penzi la usaliti. Penzi la usaliti.
Unajua sielewi.
Hauelewi kitu gani hapa? Nakuhitaji. Kila nikikutazama naona mke. Nahitaji uwe mke wangu. Nipe nafasi.
Ila Afande Masika, mimi nishakwambia siwezi kutoka na mfanyakazi mwenzangu.
Kwani kazi na mapenzi vinahusiana vipi?
Hivi unajua mapenzi huharibu kazi?
Hebu nipe nafasi. Alafu uone mimi ni mtu mwenye akili timamu.
Anyway, nitakufikiria.
Penzi la usaliti. Penzi.
Mambo yashaharibika. Yule askari mwenzangu mpaka sasa hivi nakwambia sielewi atakuwa hai au amekufa.
Unamwataje mtoto wa kike? Hivi kweli wewe ni askari kweli?
Ndugu yangu, nimejaribu kupambana na kufuatilia, wako wengi, wako wengi. Kakangu, twende.
Twende, hatuna muda wa kupoteza, twende.
Mtoto mzuri sana, ofisa mpelelezi.
Ofisa mpelelezi. Kilichokuleta hapa ofisa mpelelezi ni jambo moja tu tunalotaka kulifahamu kutoka kwako.
Jamani, naomba msinifanye chochote.
Kesi ya ndugu yetu au faili la ndugu yetu ni askari gani ambayo kalishikilia? Different na hapo ni adhabu kubwa sana itakukuta Unyangindoni.
Mi kuhusu faili la ndugu yenu mimi sielewi chochote. Mimi nilipewa tu kazi na nikatimiza majukumu yangu basi.
Ukweli wako ndio utakao kufanya uokoke.
Tulieni, mpo chini ya ulinzi. Nyie mnajua serikali, sisi tumetulia tu, tunafuatilia. Wewe unataka faili la nini? Mnacheka?
Mabuga, size yako.
Ah. Nyie hamjui mkono wa serikali.
Oya, Wanyangindo. Oya, tembeni.
Huo ni ujinga Ovala. Yaani unafahamu fika natumia gharama nyingi kutoa mzigo Pakistan kuja Tanzania. Alafu unanipigia mimi simu kwamba eti kijana kakamatwa yuko polisi. Alafu tunakuja nyumbani kwake chumba ni cheupe. Yaani hapo sitowaelewa. Aidha nirudishie gharama zangu zote au la, nataka mzigo wangu. Vinginevyo Wanyangindo wote mtanitambua.
Mimi labda nikutoa hofu bosi. Najua ni mistake kitu ambayo imetokea, lakini nikuahidi kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu hapo awali alikuwa ni mchapakazi tu mzuri, lakini kuna vitu vikaingiliana. Kuna mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye, pasipojua kwamba ni mpelelezi, huyo ndiye alomchomesha bosi. Lakini mimi nikutoe hofu tu, sisi tutafanya mpango na kila kitu, mambo yatakaa sawa. Tusifikie mbali, tajiri wangu.
Penzi la usaliti. Penzi la usaliti.
Oya. Oya, oya wanangu, oya. Hizi dharau hizi unajua hizi. Hizi dharau unajua, dharau hizi unajua naletewa maskani unajua dharau hizi. Ovala. Oya jeusi. Oya Mabuga.
Kweli blaza, kweli blaza.
Dharau tunaletewa unajua. Maskani sasa hivi taaruka hapatamaniki. Tumekimbia Wanyangindoni sasa hivi tuko mafichoni unajua. Ishu za kifarafara tunaletewa mtaani afu sisi tunachukulia ile namna gani namna gani. Oya.
Hizi dharau. Wanyangi ndo? Hizi dharau. Oya sasa hapa, oya mipango iko vipi sasa? Mipango iko afu ngoja kwanza mtoto wewe. Wewe mboga mboga. Unajua uzuri darasani. Sijakuona kabisa katika tukio wewe.
Da baza nimefeli basi.
Umefeli wapi?
Da hapo ile feli kutoka na vipi basi? Kutoka na ile pata majanga si unajua tena.
Oya Mnyangi ndo.
Sema Mnyangi ndo.
Hapa kuna jambo naliwaza. Unajua kuna siku kuna maneno niliyasikia facilitation katika kichwa changu, si unajua? Yaani mpaka leo akili yangu bado haijakaa sawa. Mimi naona kabisa hili swala lazima tulianzie kwa mjumbe. Kwa sababu mjumbe anahusika na hili swala na kuna njia atatusaidia.
Sasa hiyo ndio michongo hiyo.
Mapema tu.
Hiyo ndio mipango ambayo inatakiwa Unyangindoni yani. Ujinga saa ya kwenda saa kurudi njia tunaijua. Sasa michongo kabla hajapoteza muda hapo. Ndio kwanza asubuhi. Oya mboga mboga. Jeusi. Bobu hapo.
Oi oi oi.
Ile mikakati yote ya kuzingatiwa.
Sana.
Iende chega.
Yaani akiharibiki Akiharibiki Yani yeye imeisha.
Iende che. Iende chega. Mvala. Maboga. Siku haishi. Mjumbe inabidi tumtie mbaroni leo. Siku haishi.
Yaani
Siku haishi. Leo leo.
Yaani hapa
hatulazi damu. Hizi dharau hizi wanangu, dharau hizi.
Yaani hapa lazima tenda.
Yaani usirudi, yani kama sio kufa yani mwili wake upatikane, yani vyovyote vile, lakini mjumbe siku yetu aitoboi. Atoboi. Oa, kanifaliza mwanangu juu juu shaba hapo. Zingateni yengo. Hali mazingira yenu juu, unajua. Hali hewa inaruhusu hii. Somesheni hivyo.
Oya kamkubwa.
Si.
Unajua yule jamaa kaitazation sana. Oya, mimi mpaka leo hii mguu wangu unauma kishenzi yani. Yaani mguu unauma ile ile unauma.
Kaza wewe.
Mimi nakaza lakini yule jamaa sijui katokea wapi jamaa anabonda kishenzi
Kaza. Yule poti mwanangu anapiga mkono, nimemuona mwanangu kaza, lakini ujinga saa kwenda saa kurudi njia tunaijua. Kaza, hamna siumia. Oh, vala.
Ni uzembe. Ni uzembe wa hali ya juu sana. Kwa hali hii ni sitaweza kuvumilia. Hivi makamanda, tunavamiwa, tunapigwa na wauni wavuta tumbaku. Ni nini? Tushazoea kufanya mission ngumu, sio za kukamata mateja. Lakini angalia kinachotokea sasa. Kwa mfumo huu hatutaweza kufika kokote kama endapo hatujarekebishana mapema. Sasa angalia kilichotokea kwa Zuu, kwa Masika. Ni kitu cha ajabu sana kwa watu wenye mission ngumu tushazoea kufanya, kinatokea kitu kama hiki.
Sawa mheshimiwa, mimi niseme kwamba nimekuelewa na nikuhakikishie kwamba hili haliwezi likajirudia tena, kwa sababu huenda haikuwa nguvu ya kutosha, ndio maana hayo yametokea. Lakini mimi naamini hizo ni mistake ndogo ndogo tu zinamkuta mtu yoyote, lakini ondoa shaka, tutafanyia kazi kila kitu ambacho umekizungumza.
Mmesubiri mpaka nimepona ndio mnakuja kuniona.
Wale umetuweka hapa wewe.
Mzunguko, si unajua mgonjwa ashapona.
Bora hata ulivyoumwa.
Kwa nini?
Wamekunyoosha.
Hamna, sema amependeza, ni kama alikuwa haumwi.
Nimekuja kutembelea fursa. Yaani kaka likizo nilichopata tu. Aka mwenzangu na mimi nipumzike.
Kumbe mtu kaa nyumbani unanoga kiasi hicho.
Ila unajua nini?
Yeah.
Yaani usione kimya. Kwa hiyo tulishindwa kuja kwa sababu tulikuwa na majukumu makubwa. Yaani umeona mpaka inafikia hatua hizi ndevu nimeambiwa nisizinyoe.
Ah, hizo ndevu tena. Ndio maana mademu hawakutaki wewe.
Ndio maana ukamkataa.
Hapo tupo na hizi ndevu na kaongeza majukumu mengine na hizi ndevu. Alafu mimi nimkubali. Ah, labda uwe naye wewe. Aka.
Huyu mimi namwambiaga, anikubalie kila siku niwe hata mtu ambaye niko naye pembeni, eh? Na akitembea hivi nakuwa nyuma yake. Asingekutana na hivyo vitu.
Umeona?
Kunikataa katari amemkuta. Wewe bisho kama mimi. Uchebe.
Ah, labda uwe naye wewe.
Unanitaka.
Mmeendana kwanza nyie. Amjioni?
Shindwa. Hebu acheni na hizo habari kwanza.
Bwana dogo, mimi nashukuru kwa msaada wako. Na nadhani umeiona hii kesi ilivyokuwa ngumu. Na bado haijaisha, yani ni mbichi. Sawa? Kikubwa ninachokuomba, urudi kwa huyu mdogo, hiyo siri yako. Asijue muone mwenzake yoyote yule kuhusu hili swala. Nadhani Wanyangi ndio wanajua walipokuwa wapumbavu.
Najua.
Sawa? Wewe nakuomba usipeleke taarifa yoyote kwa huyu mwenzake. Ibaki siri yako. Hii issue ni bado kubwa mno. Na nadhani umeona jinsi ilivyonigharimu. Hakuna muuni yoyote aliyompelekea kwenda kumwekea dhamana. Nadhani mimi mwenyewe nimehangaika mpaka hili swala limelipoza na bado linaendelea. Kwa hiyo nakuomba hilo uzingatie.
Mjumbe, ukituangalia sisi wote hapa ni vijana wako wa mtaani, na sisi ndio tulikupambania wewe mpaka kuitwa mjumbe. Sisi vijana wa mtaani ndio tukupigia kura wewe mpaka kwa kuwa mjumbe. Leo hii watu issue za kifarafara yani ambazo hatuzielewi Wanyangi ndio unajua. Yaani unashirikiana na maboya wale wa mwela wa mafala mafala, kumbe nawe unakuja kuwa nyungu kwa ajili ya kumpoteza ndugu yetu Dai. Wewe unafeli wapi wewe? Unafeli wapi?
Lakini mimi nilifuatwa kama mjumbe tu jamani, si ndio? Mnafahamu hayo yote nadhani ndugu yenu kwa kesi ambayo aliyokamatwa nayo. Hii ni kesi ya afisa mpelelezi, sio mimi. Yule dada yeye ndiye aliyekuwa anaishi naye wapi? Ndani kwake. Mimi nilikuwa sijui kama ni mtumiwa au ni nini. Nimekuja kufuatwa kama mjumbe nisimamie sehemu yangu. Niposimamia ndipo hapo pananitosha. Tulikubaliana sawa tushirikiane ili tujue ndugu yenu tunaisolve vipi tatizo lake. Tunakimbizana. Mmenikamata, mnaniweka kikao tena, eh? Bado pressure yangu ya moyo haijashuka. Pumzi bado sijashusha pressure hata mwanzo. Tayari anatokea na haya tena, yametokea wapi?
Maana kantala kuntila. Kazini kwako kuna kazi. Huo ni ubwege wako na uzembe wako. Wewe ni mjumbe wa mtaa, atakuwa angalia mtaa wako unaendaje. Mtaa unaupoteza. Unataka vichaa wa mtaani waone au wajue. Ndio hivi sasa unayotaka. Sisi tunachokitaka ni kitu kimoja tu. Ni kuhusu kujua ndugu yetu anatoka vipi. Na katika swala hili ni lazima ulisimamie wewe kuhusiana na zamana na mazingira yote. Sababu wewe ni mjumbe wa mtaa, safishie mtaa wetu. La sivyo kitakachokuja kukukuta sio kitu kizuri. Kitakachokukuta wewe na familia yako sio kitu kidogo.
Sawa, mwambie aekeze mbali kidogo. Mimi ni mjumbe mnafahamu, lakini na silaha ni nini?
Tulia wewe.
Kama nimekubali kutia amri kwa nini wanishikia silaha?
Tulia wewe.
Unajisikiaje kunisumbua sasa? Eh?
Hivi ni kipi ambacho unakosa hapa nyumbani? Kipi ambacho sijakufanyia wewe?
Mbona nimekusomesha kwa shida sana. Lengo tuje kusaidiana kulea familia pamoja. Mbona toka nje ya misingi mdogo wangu? Eh? Unaenda kujiunga na makundi ya ajabu kabisa. Wanyangi ndo kundi gani? Eh? Kundi ambalo linahusika na uuzaji wa madawa ya kulevya. Hivi unajua athari ya ukikamatwa na uuzaji wa madawa ya kulevya? Athari yake unaijua wewe? Na mpaka sasa unajua kiasi gani cha gharama nimetumia juu ya kukutoa kituoni, usafiri mpaka matibabu. Unaweza kunirudishia gharama zangu? Na kuuliza wewe, unaweza kunirudishia gharama zangu? Na una bahati sana wewe. Bila mama kunililia lilia mimi, haki ya Mungu ningekuacha upotee. Huna faida kwenye mikono yangu. Huna faida kabisa. Yaani kuwa na mdogo boksi ni shida mno. Kwa nini ulikuja katika macho yangu? Mbona ningekuacha tupotee? Nimepoteza gharama zangu za bure kabisa. Sasa basi, niangalie vizuri. Umeona hii niliyokuhangaikia sasa? Ikijirudia tena na nawa mikono yangu. Sitohusika tena na wewe. Hapa nilipofanya inatosha. Umenielewa vizuri eh? Hapa niliyoyafanya yanatosha. Nurat.
Abe mama.
Nenda kachemshe maji.
Vipi sasa hivi hali yako inaendeleaje rafiki yangu?
Kwa sasa naendelea vizuri tu.
Maumivu ya mwili yamepungua?
Maumivu kwa sasa yamepungua, sio kama mwanzo.
Basi tumshukuru Mungu kama umekaa sawa.
Vipi kuhusu yule kijana ambaye tulimkamata mara ya mwisho?
Kwa taarifa nilizonazo, kashatolewa kituoni, ndugu zake walienda wakamtolea dhamana. Lakini kesi bado inaendelea kama kawaida.
Yaani, nashindwa hata nikuelezee vipi. Najikuta mtu mwenye hatia sana kuhusu yule kijana.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi kwa nini. Naona kama nimemkosea. Kwa sababu alinipokea vizuri. Lakini nimechangia matatizo makubwa kwenye maisha yake.
Zuu, umesahau kazi yetu inahitaji kuwa na huruma.
Hivi unajua yule kaka hata kama anafanya ile biashara, ila ni hali tu ya umaskini. Sio kwamba anafanya kwa kupenda.
Lakini kwa maskini kazi kama ile, kuharibu vijana wa watu. Hivi unajua ni vijana wangapi wameharibu mtaani? Alafu unaenda kumwonea huruma. Uko serious kweli Zuu?
Mimi mwenyewe naelewa, lakini sasa nashindwa kushindana na moyo.
Hamna njia nyingine yoyote ya kufanya kazi mpaka haribu vijana wa watu. Afu hizo huruma zimeanzaje?
Hii mimi tu moyo wangu unakosa amani kwa hicho kitu.
Zuu, angalia kwa makini na mawazo yako.
Nakuelewa. Kwa sababu hata kazi yetu haihitaji kwa kitu. Lakini moyo tu ndugu yangu.
Zimeanza ushampenda.
Najikuta tu yani kuumia, yani tangu siku ile siko sawa. Alafu kwake pale niliacha nguo na baadhi ya vitu vyangu vingine. Kama unaweza naomba upitie ukachukue, maana mimi namuonea hadi aibu kwenda.
Wala usijali kuhusu hilo. Ukitoka hapa napita moja kwa moja.
Ngoja ngoja.
Pole pole utakuwa sawa.
Mia.
Sijali.
Taratibu, ngoja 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 kwanza ngoja.
Vumilia shemeji, vumilia, subiri.
Maji ya moto sasa.
Vumilia jamani, utakuwa. Vumilia basi.
Kaa kimya bwana. Mbona tupigia kelele namna hiyo? Eh? Majirani wote wanakusikia wewe kelele zako hapa. Yote si umeyataka mwenyewe haya. Ungekuwa unajua kuna maumivu ya mguu ungefanya biashara za madawa kulevya. Haya ndo matunda yake sasa. Sitaki kusikia kelele zako hizo. Sitaki kusikia kelele zako. Kimya. Embu nigia hayo maji. Naona kama unampaka mafuta. Embu tuliza mguu wako.
Naumia sasa. Yaani kaka zimepishana hizi. Ngoja kwanza, ngoja.
Wewe nyamaza. Ungejua athari ya maumivu hayo ungefanya biashara haramu hizo. Ungefanya biashara haramu hizo. Kwa naomba ufunge mdomo wako. Nyamaza. Tena na bora hata mguu wenyewe ungeukata kabisa usiwe na mguu mlemavu. Usinipigie kelele hapa.
Sawa, anaumia.
Wewe. Unajua nyinyi wanawake mna huruma sana.
Anaumia huyo, nakwambia anaumia.
Alafu huruma siku zote sio malezi unajua.
Sawa, ila anaumia.
Na laiti ungejua gharama nilizopoteza juu ya mguu ungefunga mdomo wako.
Sawa.
Embu nenda ndani kalete bandage.
Sasa
Safi, karibu.
Samahani, dadi nimemkuta?
Dadi?
Ah.
Hapana, simfahamu.
Kuna mkaka alikuwa anaishi kwenye hiki chumba.
Ya, niliambiwa amepata matatizo, amepelekwa jela, kwa hiyo sijui taarifa zake sana. Ila kuna vitu vyake hapa vilikuwa hapo hapo, alikuja ndugu yake akavichukua hapa akaondoka, kwa hiyo ndio hivyo.
Labda unaweza kujua ndugu zake wanaishi sehemu gani?
Hapana, siwezi kufahamu kwa sababu mimi mwenyewe mgeni. Yeah.
Basi sawa, asante.
Poa, karibu.
Asante.
Unatambua fika na kuhitaji, lakini naona uko kimya. Nini shida mama?
Ina maana shida hujui? Wewe dadi si rafiki yako?
Come on. Ni urafiki, sio ndugu.
Sasa kwa nini unataka kumfanyia mambo kama haya? Ina maana hujui kama mimi na dadi tupo vipi?
Nafahamu. Lakini dadi hayuko kwa sasa.
Sawa, hayupo. Ina maana dadi hatarudi tena.
Unaona voice? Anaweza akarudi kwa sasa.
Hebu niache huko. Unajifanya marafiki kumbe wanafiki tu. Sawa, dadi hayupo. Kwa hiyo kama dadi hayupo,
Wewe ni mrembo sana. Afu isitoshe, dadi hana mapenzi na yeye. Cha kwanza amekuchiti. Alafu pia hayupo.
Hebu niache huko. Kwani mimi sijui kama dadi kanichiti? Najua, lakini bado nahangaika kwa sababu nampenda. Kwa hiyo kumbe kujifanya kote kuwa mnataka msaidie dadi atoke, kumbe wanafiki. Asa sikia, kama nipo ndani ya moyo wako nitoe nitupe huko, sikupendi, nampenda dadi, achana na mimi.
Nyangindo, vipi mbona una furaha maskani?
Majanga tu askari wangu.
Dadi kashatoka utuo. Yaani mwendo wa kula ba, mwendo wa kula bata.
Wewe ushamba umeanza lini wewe? Umetumwa? Umetumwa? Umetumwa je kunirusha mizimu yangu? Eh? Wewe, dadi mimi kama baba yake, dadi mimi kama mama yake. Anatoka vipi timu yangu ndo nisijue. Na hii kazi nimempa mjumbe. Mjumbe ndo ana kazi ya kumfuatilia dadi mpaka atoke. Na angetoka mimi taarifa ningezipata. Wewe kama na taarifa zako unaweza kuniletea mimi ya maskani na kuja kunirusha mizimu yangu hapa. Shida nini? Taarifa hizo unazipata wapi?
Mtaani.
Mtaani eh? Sasa sio kwambie pale mtaani kwako pale. Sawa. Yule dada yako mama Yasini, nenda muda huko katekate naye vitunguu. Usije kunirusha mizimu siku nyingine. Oya bobu. Na vibe mbaya. Sawa.
Sawa.
Na kilijua, unajua kunihangaisha wewe. Kwanza nikupe pole.
Pole ya nini tena?
Pale nimekuta Kahama. Kwa taarifa nilizopata kuna ndugu zake baada ya kumtoa polisi nimeamua kumhamisha kabisa. Kwa hiyo pale kuna kijana ambaye anaishi pale. Na yule kijana alionekana hapa mjini mgeni kabisa. Na nimejaribu kumuuliza amesema hajui chochote. Hiyo ndo katika tetezi ndo ukasikia taarifa ndo amenipatia.
Kwa hiyo tutafanyaje kuhusu hilo?
Mimi mwenyewe sielewi inakuwaje, maana nimechanganyikiwa.
Basi ngoja. Asante kwa taarifa. Nitajaribu kufuatilia ili niweze kumpata.
Mimi nafikiri tumtumie yule kijana.
Hapo umeongea kibusara.
Unaendeleaje?
Kidogo uvimbe unaenda unapungua.
Sasa umetokea mtaani saa hizi, jina lako limekuwa gumzo mtaa mzima, unatafutwa. Inasadikika siku ambayo unakamatwa na maaskari umepoteza mzigo wa watu, kwa mwenye mzigo wake anakutafuta. Kwa hiyo sasa nimekuongezea hii miguu miwili, sawa? Utoe miguu yako tena uende kwenye kundi lako la Wanyangi ndo. Ukikamatwa kwa mara nyingine, sitohusika na hatia yako. Hii ni mwanzo na mwisho.
Kazi. Sawa.
Naomba unisaidie niweze kujua kahamia wapi kwa gharama yoyote. Nitakupatia pesa ambayo utahitaji. Kwa hiyo kazi, kakaangu, nakuomba.
Sawa. Ila ukae ukijua kwamba nitavunja shughuli zangu na kuifanya kazi yako. Kwa hiyo kama unavyojua hapa mjini mafuta pia yamepanda bei sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kuzunguka bure, lazima nitahitaji chochote kitu kiweze kunisaidia ili kuweza kukamilisha hili swala lako.
Wow. Nimefurahi kusikia hilo. Basi sawa. Unaweza kuweka namba yako humu ili nikuingizie kwa kiasi cha hela hata kidogo. Sawa?
Shemeji, mimi nilikuwa naomba tu nisamehe, lakini kilichotokea pale sikudhamiria, ni Ovala tu alinishawishi.
Lakini shemeji, niko naomba hiyo siri yako.
Shemeji, hicho kitendo mimi sijakipenda ulichokifanya. Kabisa sikukipenda. Uchanganya Ovala na Dadi marafiki. Kwa nini ulifanya hivyo sasa? Haya mambo shemeji unaonekana unayaweza. Ila na mimi naomba kidogo tuwe watatu.
Shemeji, hilo haliwezekani. Hata Ovala mwenyewe nilikubali kufanya vile kwa sababu alianza kunifuatilia muda kabla hata dada hajakamatwa. Na shemeji, unajua kabisa kwa mimi nimeshafanya kosa, sitaki kurudia tena kosa shemeji yangu.
Sitaki kunipa kilichonileta hapa. Kwa taarifa yako, Dadi kashatoka. Na usiponipa nakuja kumwambia.
Dadi katoka?
Dadi kashatoka.
Basi shemeji, nilikuwa nakuomba usimwambie chochote Dadi kama ukimuona.
Mimi namwambia.
Usimwambie shemeji, naomba hiyo siri yako.
Wewe umeninyima.
Shemeji, naomba ukimwona Dadi usimwambie, mimi nitakupa chochote kile unachokitaka.
Ah, unanipa nini?
Nitakupa unachokitaka.
Kipo? Kweli? Twende ndani.
Penzi la usaliti.
Hivi shemu, hivi kwa nini na kaka yako hamuelewani?
Sidhani kama hata kuna siku mimi na kakaangu tutakuja kuelewana. Kwa sababu unajua mtu akishafanikiwa anaanza kumdharau mtu ambaye anajitafuta. Ndivyo alivyo kakaangu Chris. Na hii yote nahisi kwa sababu yeye amelelewa sana na mama. Baada ya mama na baba kutengana, Chris yeye aliondoka na mama. Kwa kuwa mimi nilikuwa bado ni mdogo, nilibaki na baba. Baba naye ikabidi awe mwanamke mwingine kwa ajili ya kunilea mimi. Sasa Chris yeye kidogo upande wa mama yetu kidogo mazingira yako vizuri. Ikapata elimu nzuri na akawahi kupata ajira. Lakini tofauti na mimi. Mimi baada tu ya kumaliza ya O level nikaanza kujitafuta. Tena penyewe nimesoma kwa tabu sana kufuatana na manyanyaso ya pale nyumbani. Ikabidi nitoroke mtaani nianze kuishi na washikaji. Ndio brother Chris baada ya kupata kazi akaona haiwezekani, akaja kunichukua mimi. Nimesoma chuo kwa gharama zake. Kanipambania mpaka nimemaliza chuo. Lakini sasa baada ya kumaliza chuo sina kazi, nikabaki mtaani. Sababu na mimi pia nimezoea maisha mtaani, nikaona masela ndio wakaanza kunifundisha usadari mdogo mdogo, na kwanza sina hata miezi miwili tangu nimeanza kujifunza usadari. Ndio nimekamatwa kama hivi unavyoona. Nimepigwa kweli kweli, shemeji, mimi nimepigwa bwana. Wale jamaa wanapiga virungu, inauma.
Inabidi utulie, umsikilize sana kaka yako, kwa sababu kaka yako anakupenda na anakujali sana.
Wewe unachokisema ni sahihi kwa sababu wewe ni mke wake. Nisije hapa nikayamwaga hapo katoka kaenda kumwambia tena mume wako, afu mwisho wa siku mimi nikaendelea kuonekana mbaya. Nisikilize nikwambie shemeji. Kwenye mafanikio kila mtu ana njia zake za kufanikiwa. Na sometimes mafanikio ya mtu ni siri kubwa sana, na zingine ni siri zinatisha. Kwa hiyo mimi niko katika kujitafuta kutengeneza maisha yangu. Sio kama mimi napenda mimi usadari, kuuza madawa ya kulevya, kuuza bangi. Sipendi, lakini najitafuta. Basi brother angeniambia bana mtaji huu hapa. Yeye anachotaka mimi hivi nianze kukaa hapa. Utu uzima wangu mimi ina maana nina mahusiano, nina maisha yangu mengine. Siwezi kuwa nakufuata mimi shehe naomba hela ya vocha. Siwezi kumfuata brother mimi nikamwambia ni brother yeye nisaidie hela ya vocha. Ni mtu mzima. Na maana unajikuta najitafuta.
Kiukweli Ovala, mimi binafsi najutia nilichokifanya. Nahisi kama nimemhukumu Dadi kwa makosa ambayo hakudhamiria kuyafanya, na isitoshe naona nimeongoza mapenzi ya Dadi kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Hichi tulichokifanya tukisitishe.
Kwa nini ujutie? Hupaswi kabisa kujutia. Unafahamu fika nimepambana sana kulipata penzi lako. Isitoshe mimi nakuhitaji na kupenda kutoka moyoni. Wewe mwenyewe unafahamu nimeanza kukufuatilia muda mwingi sana kabla hata huyo udadi ambaye unamzungumzia. Mimi ni tofauti na wanaume wengine ambao wakiipata tu penzi wanakimbia. Nakupenda. Sawa mchumba?
Vipi kuhusu Kokona? Na aliona kila kitu, na isitoshe Kokona ameniambia kuwa dadi katoka.
Katoka?
Ndio.
Hapana. Dadi hawezi kutoka mimi nisijue. Na angetoka mimi ndio ningekuwa mtu wake wa kwanza kutambua. Kwa kuhusu Kokona, hilo swala niachie mimi, kwa sababu ana tabia sana za umbea umbea. Sawa mchumba?
Hivi unajikuta nani wewe?
Mimi Kokona.
Sikia nikwambie, kile ulichokiona kule iwe siri yako. Iwe nini?
Siri yangu.
Tofauti na hapo, nikisikia nadhani unanifahamu vizuri. Na kutoa nini? Kutoa taya. Sio, umenielewa? Wewe mtoto wa kiume unakwaje kwaje Mbeya? Eh? Unakwaje kwaje Mbeya? Sasa huo mdomo wako. Huo mdomo wako nitavunja taya. Sio, umenielewa? Umenielewa?
Vala. Mimi siwezi. Mimi na Kolomelo siwezi kaongea. Sikufichi. Nanga. Tume tena siwezi kaongea. We mwanangu, we kama vipi yule mtoto mzuri, mkamue kamue, yani minye minye. Unajua kumenya minye, usimuache. Bonge la chombo kile.
Hebu niambie ukweli. Dadi katoka?
Na uhakika masafi ya Mtume shahidi Yesu.
No, kanazo hizo taarifa.
Nakwambia ni kweli dadi katoka.
Sasa sikia. Nakupa kazi. Nataka unitafutie dadi anapoishi. Popote utakapomuona. Hizo taarifa zisimfikie mtu mwingine yoyote. Zisimfikie mnyangindo yoyote zaidi yangu mimi. Sio, unanielewa?
Ndio.
Fanya kazi yako.
Sawa. Sawa mkuu.
Tembea.
Haina noma.
Mimi nafikiri zile nguo ungeachana nazo. Kanunua zingine.
Zile nguo wala sina shida nazo, ila kuna kitu tu shoga yangu kinanichanganya. Yaani sijai kutana na misheni kama hii tangu nimeweza kufanya kazi zangu zote, ila hii inanisumbua sana. Yaani rafiki yangu, huwezi amini, nimetokea kumpenda yule kijana sana.
Kumpenda tena? Kivipi?
Ninashiriki nikuelezee. Nampenda kimahusiano. Natamani awe mwanaume wangu. Nimesahau kazi yako mfano. Ingekuwa nimesahau kazi, nisingekamilisha ile mission.
Sasa ina maana wanaume wote umekosa mpaka kwa yule mtu. Haendani kabisa na wewe, una kazi nzuri, una mshahara mzuri. Una Hakuna mtu ambaye anauza madawa ya kulevya. Zuu, uko serious?
Kwa jinsi alivyonipokea yule kijana, jinsi nilivyoishi naye mle ndani, alivyokuwa ananitreat kama mwanamke wake. Aisee, yule ni mwanaume. Natamani nilipe hata kidogo ya fadhila ambayo amenifanyia. Rafiki yangu, yule kaka kuuza madawa ya kulevya sio kama anapenda, yule ni maskini tu, kwa hiyo pale anajitafutia tu riziki.
Kwa hiyo unahisi unaweza kumbadilisha yule wakasa?
Bwana samahani, kuna jamaa mmoja hivi namuulizia, anaitwa Dadi.
Dadi.
Ni ndugu yangu, tumepotezana, alipata matatizo hapa katikati. Kwa hiyo sijui sasa hivi ndo namtafuta, sijui yuko wapi.
Anatambulika tu kwa hilo jina la Dadi.
Anaitwa DADYSAI.
Yaani bro, mimi hapa ni mwenyeji katika mtaa huu, lakini hilo jina nisikudanganye, sijawahi kulisikia kabisa na silifahamu.
Ana jina lingine ambalo anatumia labda? Hapana, hana jina jingine.
Kishakuwa kuna kauzito tayari, kuna ugumu. Laiti ningekuwa na jina lingine ungenitajia, ningeweza kukusaidia. Ila jina hilo la la Dadi siwezi kufahamu kabisa na sifahamu na sijawahi kulisikia katika masikio yangu.
Basi sawa ndugu yangu, hakuna shida.
Poa hapo.
Mimi nashukuru.
Haina noma, kuwa na amani.
Haya, poa.
Unaendeleaje?
Salama.
Ina maana mama umuone? Mbona unashindwa kumsalimia?
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Hivi hiyo ni adabu ya wapi wewe? Eh? Kwa nini unapenda kulimbikiza vitu ambavyo vilivyopita, maugomvi ya wazazi mpaka leo umeyabeba? Kwa nini mpaka leo unabebelea katika moyo wako? Eh? Hivi una muda gani hujamuona mama? Takriban miaka 2 sasa. Mpaka leo hii. Alafu unashindwa kuonesha furaha dhidi yake. Una tatizo gani? Hivi unajua thamani ya mama wewe? Hivi nani kama mama katika ulimwengu?
Eti nani kama mama? Wewe unajua thamani ya baba duniani? Eh? Wewe unajua umuhimu wa baba duniani? Au ndio unakalili misemo ya watu tu kwamba nani kama mama? Unajua nguvu ya mwanaume duniani? Unaijua? Unajua nguvu ya mwanaume anavyopambana kupambania familia yake, kupambania watoto wake. Ndio maana sisi tulipewa jina la ukoo la mwanaume. Ungelelewa na mwanaume ungeelewa anachokizungumza. Na bila baba bora kukutafutia mama, usingewahi kudiriki hata siku moja kusema nani kama mama. Leo imekuwa ni siku njema kukutana na wewe mama. Nataka unipe majibu ya maswali yangu. Kwa nini uliniacha mimi nikiwa mdogo? Na kwa nini ulimwacha baba? Naongea na wewe.
Kimya! Usimuulize mama maswali ya kipuzi kama hayo mbele yangu. Maswali gani unamuuliza mama hayo? Ni maswali gani unamuuliza mama hayo? Unanipanda kichwani.
Wewe si ndio unadiriki kusema nani kama mama? Ndio namuuliza huyu mama yako bora. Kwa nini aliniacha mimi nikiwa mdogo?
Nimesema kaa kimya. Nimekuambia nyamaza, usinipande kichwani. Inatosha. Umekuwa saizi eh?
Unanivimbia kakaako, si ndio? Alafu isitoshe upo kwangu unanivimbia, si ndio? Unataka kuona upande wangu wa pili uko vipi? Sasa nisikilize kwa makini. Kwa kuwa umemvunjia mamangu heshima na mimi umenivunjia. Nasemaje? Hapa nyumbani kwangu sitaki nikuone. Katafute makazi mengine. Toka. Katafute sehemu nyingine ya kuishi.
Sawa. Na hiyo kauli ndio nilikuwa naisubiria hapa. Kwa kumbe umenisaidia kinafiki.
Toka!
Dadi mwanangu.
Mama, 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 mwache aende. Kwa nini mtoto anakupa pressure kila siku? Eh? Wa kazi gani? Mwache aende. Yule Wanyangi ndo wazazi wake, mama yake ndo baba yake. Kwa hiyo achana naye, wala asikupe pressure mama. Si umenielewa? Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Mwache, akimkuta atajua yeye mwenyewe.
Mwanangu, yule mdogo wako bado mtoto, akili zake hazijajijenga kiakili, bado kabisa yani. Umemfukuza ndugu yako hapa katika nyumba, ataenda kuishi wapi? Na hapa mjini ujanja wote nyumba, ataenda kuishi kwenye nyumba ya nani mwanangu?
Mama, hivyo ni mdogo yule mwanao unamuona pale. Jitu zima kama lile linaweza hata kuoa. Unasema ni mdogo? Eh? Mtoto amekosa heshima. Amekosa kukuthamini. Ni bora basi asingeniheshimu mimi, lakini sio wewe. Najua mimi ningeweza hata kumpiga hata makofi, lakini sio kwa upande wako. Anashindwa kukupa heshima yako kama mama. Umemzaa kwa tabu, umemlea kwa shida.
Mpaka hapa alipofikia. Afu anashindwa kukupa thamani yako. Anashindwa kukupa heshima yako. Mimi siwezi kukaa na mtu kama yule. Na nimeonyesha upendo wa dhati sana kwake. Na hiyo yote kutokana na wewe. Lakini bila wewe nisingefika hapa nilipo. Nimemsaidia vya kutosha mama. Nimepoteza gharama zangu nyingi. Nimepoteza gharama za usafiri. Nimepoteza gharama za matibabu. Nimepoteza gharama polisi mpaka kufikia pale alipofikia. Hana fadhila. Mimi siwezi kukaa na mtu kama yule. Kama inawezekana aende akamfufue babake kaburini huko akakae naye. Mimi siwezi kukaa na mtu kama yule mama. Kwa hilo mamangu utanisamehe. Nimeshindwa. Na chochote kitakachomkuta sasa hivi nimenawa mikono kwa mtoto wako. Sitohusika na hatia yoyote ile.
Vipi mbona mkaa sawa sawa hapo?
Tumetulia tu.
Hamjui kama instant ya jela?
Naelewa.
Naelewa. Sasa kipengele nini nyinyi mmejiachia tu na mna relax nini mna enjoy enjoy. Hii sehemu ya kuenjoy.
Lazima.
Realization nini hapo? Na mnajua tushapoteza mtu mmoja. Kipengele nini? Unataka kupoteza watu wengine au?
Ila Mnyangindo niko nakutafuta sana mpaka nimekaa hapa maskani kama kukuvizia wewe.
Wewe ujue michongo ilitokea mtaani hapa mtaa mzima Mnyangindo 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 Mnyangindo. Zeshen nini? Mbona nivutia uzi? Zeshen nini? Tunakutana macho macho. Mbona mmechili kizembe zembe hapa? Zeshen nini hapa?
Wewe si ulimdhamini Dadi na Uvala wewe?
I know.
Kuhusu ule mzigo.
I know.
Tajiri anataka mali zake. Pesa zake. Hana la kuongea tena tajiri. Mimi kashaniweka kwenye noa ujue.
Bobu. Hii biashara ina faida na hasara. Si wenyewe kwanza Wanyange ndio tushapoteza mwanajeshi hapa. Kuna mwanetu hayupo, si mnahangaika kwa ajili ya jambo hilo, kwa jambo hilo. Huyo bosi naye vipi mbona anajambia beseni? Anitafutaje mimi mtaani kama riski? Yeye ajui mbona nivutie uzi. Mafuni yangu si yanayo.
Kitu cha muhimu mimi nakushauri ndugu yangu, wewe familia, tunajua sera chizi.
No. Yeah. Yes.
Ya, mimi nakushauri kutana na tajiri, mtafute nini kama vipi ile. Ya, matatizo yaishe suluhu, si unajua atazingua yule tajiri.
Nzuri hiyo, nzuri, nimekuelewa. Sema nini? Nzuri na mimi sikilizeni au vipi hapo wenyewe futikeni hapa. Huu muda wa ngili kumla mwanae. Shaba juu.
Samahani,
Bila samahani.
mimi ni mgeni maeneo haya. Kuna ndugu yangu namtafuta anaitwa Dadi, tulipotezana muda mwingi sana. Sisi utakuwa unamfahamu?
Dadi, ile jina geni kwangu kwa kweli. Hana jina jingine?
Ah, jina jingine hapana.
Hapana, mimi ile jina kwangu geni simfahamu.
Hongera sana kwa kazi nzuri uliyofanya.
Asante, ila haikuwa rahisi
Hivi uliwezaje kukamilisha hiyo kazi na kwa ule ule muda ambao tulikubaliana?
kazi bwana, kiukweli haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu, la kwa kuwa pia nilikuahidi nitaifanya hii kazi yako vizuri, ikabidi nitekeleze hilo. Nimepita mitaani kwa wauni kumuulizia, wote hawafahamu chochote, ila kwa bahati nzuri nilikutana na rafiki yake. Nilivyomuuliza kuhusu yeye, basi akanielekeza ukweli. Ehe, kumbe bwana ametolewa kituoni, sasa hivi yuko kwa kaka yake ndo anapoishi, ila kaka yake ametaka iwe siri, asijue mtu yoyote yule. Na pia rafiki yake amenisisitiza, ameniambia nisimwambie mtu aina yoyote.
Wow. Sema nimefurahi sana. Sasa hapa kilichobaki Hapo ulipofika panatosha. Mimi nitamalizia mwenyewe kote. Kwa kuwa kwa kakake ushaniambia, nimeshafahamu. Baadaye nitakuingizia ile pesa yako ambayo tulikubaliana yote. Sawa?
Oh, baadaye.
Eh, nitakuingizia.
Sawa.
Haya, Mungu akubariki sana.
Shukrani.
Karibu. Samahani. Bila samahani. Hapa ndo kwa kakake Dadi? Ndio hapa. Dadi nimemkuta? Hapana, kwa kweli hayupo. Atakuwa ameenda wapi? Kuna ugomvi ulitokea yeye na kaka yake, kwa hiyo sijajua kabisa.
Mimi najua nimekukosea sana, nimekuumiza, nimekuwa sio muungwana katika mahusiano yangu mimi na wewe, lakini niko hapa kwa jambo moja tu, naomba nisamehe.
Kuhusu kusamehe, mimi nimeshakusamehe kitambo sana, na nashukuru tu Mungu umerudi ukiwa mzima na nimekuona ukiwa salama kabisa, na nikwambie tu kwamba nimekumisi sana. Samahani.
Baby, mbona hivyo?
Nimekuleta huku kwa sababu kule nipo na mama. Kilichokuleta?
Kilichonileta baby ni kukutoa hofu kuhusu Dadi. Dadi hajatoka bado kituo cha polisi.
Ah, Dadi hajarudi?
Ndio.
Kweli?
Yeah.
Basi vizuri. Unajua sana kufuatilia na unajali.
Ni kawaida baby. Si unajua lazima nipambanie sehemu ninayopenda.
Sawa.
Kingine baby, unafahamu fika nimekumisi.
Sawa, najua, nenda tutawasiliana. Mama yupo ndani.
Baby.
Nimekwambia nipo na mama, nenda tutaongea.
Vipi? Ni nani?
Ni binti mmoja hivi alikuja kuulizia masuala ya michezo.
Sawa.
Pale nilipokuona ulikuwa unaelekea wapi?
Kwa sasa sina mwelekeo, maana aliyenisaidia kutoka kituo cha polisi ni kaka yangu, na mimi na yeye tumeshagombana tena vibaya sana. Kwa hiyo sina mwelekeo, na tulipokutana pale nilikuwa nakuja kwako ili niweze kupata hifadhi, wala siku mbili tatu mguu wangu kae sawa, ili nijue naelekea wapi. Bahati nzuri nimekutana na wewe, kwa hiyo nipo kwa ajili ya kuhitaji msaada wako, lakini nilikuwa na ombi moja kwako. Sitaki mtu yeyote ajue kuwa niko hapa. Sitaki muhuni yoyote ajue niko hapa.
Sawa, jisikie upo nyumbani.
Yaani mwanangu kanunua kuku mzima. Kuku ana vidali, ana mapaja, ana filigisi, eh? Wewe ukanigea hicho kipapatio? Eh? Kwani wewe kwenu hujaambiwa kama huku kuna wakwe zako? Awe. Yaani wewe kazi yako ni kula tu na kujaza choo. Lakini kuzaa, uzai. Umekangia chips mayai yako. Kipapatio chako kula. Na mwanangu akija nitamwambia.
Hii haigandi kabisa katika ubongo wangu. Yaani haigandi, nazidi kunichanganya yani. Unajua yaani nazidi kupagawa mnyangi. Bobu. Dadi hayupo polisi. Nimeagiza raia kamvizi na mpelekea vistasi kwa ajili ya kutaka kujua maendeleo yake. Hayupo ndani. Hii inazidi kunichanganya mzee wa kazi. Si you understand? After deal hataki kunielewa. Simu yake na kila siku anapiga simu. Kila siku anipigia simu. Sio koti kwa sababu nitamjibu nini? Unajua, inabidi nikutane na dadi nijue mazingira yanaendaje, mizigo aliipigilia wapi. Unajua, michezo yapo si tuchacheza sana. Si understand eh? Kwa mimi hicho kitu ndio kinanichanganya mwanangu. Si umenielewa?
Wewe juzi ujue umenipiga sana ujue. Umenipiga unaambia nikakatekate vitunguu. Yaani mimi nakwambia ukweli. Kama dadi kashatoka unaanza kunizingua. Yaani mimi mind kinoma brother yani. Wewe kupichi myangi ndo ni mind sana yani. Ila nini? Ila bosi bila kumpata dadi anataka mali yake.
Maana kantala kuntila. Siwazi sana vitu hivyo hapo kunatokea ajali kazini. Si unajua mwanangu? Na unajua sisi watu wa mission za haramu.
Ndio.
Unajua? Mimi nachokitaka ujua, dadi wewe umemuona wapi au stories umezipata wapi?
Dadi nimeona kwenye bajaji na mshikaji mimi kaniambia apita kwa nenda bondeni huko. Wako mtu hizi, wako mtu mbili.
Umemuona kwa macho yako?
Kwa macho yangu face to face.
Dadi huyu hapa.
Huyo hapa. Yuko bondeni.
Okay, sikia nikwambie. Kawaida kwa mlevi kupata ajali baa. Unajua? Kawaida sana. Wewe usinungunike ni kama ndio kutokea. Ila mimi kuna kitu kimoja nataka kukizingatia engo. Au vipi askari wangu?
Ndio.
Mimi nataka kujua dadi ametoka, si ndio? Ni wapi alikofikia?
Ndio.
Nachotaka kujua kingine, dadi si ametoka, ni nani aliyemtoa alafu kauchubua? Unajua hayo ni makosa makubwa sana. Sababu kuna mzigo wa hela kubwa sana alafu mpaka sasa mimi wanaumiza akili. Umeunderstand hapo askari wangu?
Okay.
Mimi nakujua kabisa wewe mchamba umbea unajua.
Ndio.
Najua kama wewe mchamba umbea.
Chamba umbea.
Mademu nini ndio issue zako hizo. Kwa usinipindishie mistari askari wangu.
Sawa sawa.
Yaani taarifa ukizijua tu kama dadi alikaa wapi. Njoni mtoni au nivutie tambo muda wote. Unajua time yote wa Mnyangindo 1 2 3. Usinipindishie mwanangu, mimi naumiza ndonga mwanangu. Na riski maisha unajua. Dadi tangu ameondoka hapa tunaona session kibao. Najua kama dadi michezo hii bado tangu amejiunga na Wanyangi ndo tunamtuma tuma kazi na miezi miwili tu, unajua. Alafu dadi mimi anavyonielewa, nginji nginji hawezi akachomoka lupango hapo asinipangilie midombo solo au sio? Oya bobu, ninachokitaka ndo hicho. Fuatilia hiyo miziki. Anakaa wapi? Nani aliyemtoa? Mimi ndo mtu wa kwanza kufahamu neno hilo au vipi? Maana nishaona hapa maskani tunaanza kugeukana hapa. Kuna watoto wanaita utoto. Unajua? Kuna watoto wanaita utoto. Alafu huu muda wa ngili kumla mwanae.